Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Acha nikufahamishe habari inayomhusu Dr. Shika. Zikiwa ni siku chache zimepita tangu kusambaa kwa picha kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha bilionea wa Lugumi maarufu kama Dr. Shika akiwa hoi bin taabani maeneo ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Global TV ilipata taarifa ya mtu huyo kuwa yupo hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na hali yake kiafya sio nzuri, hivyo ikabidi kufika na ili kujihakikishia kama ni kweli kalazwa hapo. Baada ya kujiridhisha kuwa ni kweli Dr. Shika yupo hospitalini hapo, Global TV ilifanya mazungumzo na daktari mlezi wa hospitali hiyo aliyejitambulisha kama Dr. Wambura, ambaye alibainisha kuwa, namnukuu hapa baada ya kufanya naye mazungumzo: "Ni kweli Dr. Shika yupo hospitalini hapa na anapata huduma zote anazostahili kupewa mgonjwa wa kawaida, na siwezi kusema hasa kinachomsumbua kutokana na miiko ya kazi yangu. Hivyo basi niwaambie tu yupo chini ya huduma na uangalizi wa hospitali, alisema Dr. Wambura. Mbali na maelezo ya Dr. Wambura, pia Dr. Shika mwenyewe aliweza kuzungumzia hasa mateso anayoyapata kutokana na maradhi aliyonayo baada tu ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, licha ya kuwa na mazingira magumu ambapo tulizuiwa kumpiga picha kulingana na maadili ya kazi ya kihospitali. Nikimnukuu hapa Dr. Shika anasema, "Kwa kweli sijui hasa ninasumbuliwa na nini, lakini napata maumivu makali mwilini na nakosa hamu ya kula kabisa, na sijui ni kwa sababu gani, lakini nashukuru Mungu bado nipo hai," alimaliza kuzungumza Dr. Shika. Mtu mmoja Msamaria ambaye hakutaka jina lake lifahamike alitupatia taarifa kuwa alimkuta Dr. Shika akiwa ameanguka chini, hivyo akambeba kwenye gari yake na kumpeleka hospitali ya Palestina iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo aligundulika kuwa hali yake ni mbaya zaidi, hivyo akapewa rufaa ya kwenda hospitali ya Mwananyamala. Kwa undani zaidi tunaendelea kufuatilia hali ya Dr. Shika. Endelea kufuatilia Global TV ili uweze kupata taarifa zinazohusiana na afya ya Dr. Shika. Mimi ni Calvin Nyorobi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.